Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina ni msanii JANEPHER AIDY, lakini jina la Facebook ni Jane Mbala. Wiki iliyopita nilifundisha kuhusu watu ambao wameolewa. Leo naenda kufundisha kuhusu vijana ambao hawajaoa hawajaolewa. Na Biblia inasema ya kwamba kijana anawezaje kuisafisha njia yake? Ni kwa kutii na kulifuatilia neno la Mungu. Vijana wengi sana wanafuatilia neno la Mungu, wengi wanafanya kazi ya Mungu, wengi wameokoka. Lakini jambo maalumu ni kutii. Na hii kutii kunaanzia nyumbani. Lazima uanzie nyumbani kutii wazazi wako, utii watu wakubwa ambao wamekupita na umri. Alafu sasa kule nje utakuwa rahisi sana kutii watu wazima kule nje, kanisani kutii viongozi, kuanzia kwa pastors na viongozi. Lakini kama mtu hajatii nyumbani, nyumbani ameshindikana, huku kanisani atatii nani? Huku nje atatii nani? Na Biblia inasema ya kwamba njia zake zikitaka kukua safi ni lazima atii. Njia kukua safi ni maisha yako we mwenyewe. Maisha ikitaka kukua mazuri ni lazima kutii. Maana baraka zinatoka kwa watu tofauti tofauti. Hata watu wa nje wanaweza wakakubariki kama unatii. Lakini ikiwa mtu mzima anaweza kuongea jambo, unamwangalia kama picha. Yaani mtu mzima anakuambia kitu lakini unakunja mdomo. Mtu mkubwa anakuambia kitu unafinya macho. Mtu mkubwa anakuambia kitu unanyosha kidole. Niambie njia zako zitakuwa safi namna gani? Maana sasa wakati huyo mtu amekasirika, bado sasa laana zinafuata tu. Maana hutaki kutii. Ni kudharau. Alafu dunia ya kisasa, maringo yaliisha kitambo. Maana saa hii hata mtu akiringa ni kama kazi bure, kwa sababu sasa dunia imebadilika sana. Kitambo ndio watu walikuwa wanapembeleza wengine, lakini saa hizi watu hawapembelezi wengine, watu walichoka. Alafu nikikuja kwa wasichana, wasichana mchunge sana, maana watu walishipa watoto siku hizi. Si kama zamani mtu hata alikuwa anazaa mtoto anafuatilia mpaka anafuatilia mpaka, lakini watu walishipa watoto. Utakuta usipokuwa mwakili, watu wanakusaisha, wanakuachia. Watu wakisaa wanaenda, hawana haja. Na wewe unachukua unapelekea wazazi. Wazazi wamekomaa, wanataka wapumzike, lakini wewe kazi yako ni kuzaa na kupeleka. Tena unaenda kutafuta mwingine, alafu unasema ilikuwa by mistake. By mistake aje? Wakati ulienda, si ulikuwa na akili ya kujua mtoto atapatikana bila kinga? Sasa umezaa wa kwanza, wamekuachia, unaongeza wa pili tena wakuachie, kwa sababu wanaume hata hawana haja na watoto. Alafu hata mtu akitaka kukuoa atakuoa namna gani kama umepanga watoto? Mwingine atakutanganya, leta watoto tu tutalea, lakini ukiangalia kwa ukweli anakutanganya. Chenye atafanya watoto kama wewe hakuna hapo, hautajua. Na wewe umesema atapenda watoto, yeye mwenyewe hana wake, ni wewe ndio umepeleka wako. Mkuwe na akili kwa kichwa, na wale wenye pato mnasoma, muweke bidii kwa masomo. Maana sasa unatafuta watoto na huku unasoma, unatafuta watoto na huku unasoma, alafu mwisho wakati unafikia kuolewa yani unaitwa mama kama ungali mdogo, alafu kufika miaka kadhaa unaanza kuitwa koko. Sasa utakaa maisha aina gani? Unaitwa koko na ungali mdogo, maana ulianza kuzaa ukiwa kwa shule. Alafu wasichana mjue ya kwamba ukienda kwa boma la kina watu, yani vile wewe ulikuwa unatembea kule nje ukifaa kule kwa boma la kina watu si hivyo tena. Kwa boma kuna baba mkwe, kuna watoto vijana. Haitakikani hizo nguo zenye ulikuwa unavaa zinafika juu ya mapaja, hizo nguo unaacha. Inatakana sasa uanze kuvaa nguo zenye ziko na heshima za kufunika mapaja, ili baba mkwe asije akasiona. Lakini sasa wewe unaendelea kuvaa zile nguo ambazo ulikuwa unavaa, heshima inaisha. Hizo nguo zinataka uvae kwa bedroom yako usiku. Wakati umemaliza shughuli za nje, unaenda kulala, una haki ya kuweza kuvaa hizo nguo zako za kuonyesha hizo mapaja. Hizo ni zako kwa room yako. Lakini nitakana ukuwe na heshima kwa lile boma na ukuwe na heshima kwa wale watu. Siku hizi maringo ilisha. Ukiringia hapo, ukitembea ukiringia hapo, na kuna mwingine mahali yeye hana maringo, ni mtulivu. Macho ya watu yanaangalia yule ambaye ako mtulivu, na wewe na maringo yako unakaa hapo tu. Maana siku hizi watu hawataki watu wa maringo maringo. Maringo ilikwisha. Watu wanataka watu watiifu, wa kuweza kutii na kuheshimu watu. Na nyinyi vijana mkitaka kuoa, tafuteni size yenu.
Utakuta kijana ametafuta size, yani mtu ni mzito mno. Yani mwanamke akimkonga tu hata na upande moja, yeye ameanguka chini. Ukitaka kuoa, pepa juu, tembea naye kwa mkono, uone ni mwepesi kwa mikono zako. Huyo hata ukienda na yeye utamuweza. Lakini yule mzito hakuna kitu utamfanya. Ila yeye ndiye atakuwa mwenye kusema, na wewe ukisema anakusukuma tu huko na mbafu moja. Hata na mabega tu anakusukuma unaanguka huko. Hakuna kitu utamwambia. Kwa hivyo tafuta size. Ukitaka kuoa tafuta nguvu zako. Pepa kwa mkono juu hivi. Tembea na yeye hivi. Uone ni mwepesi. Halafu tena ukitaka kuoa usioe kama pato kuna tamaa mingi. Wengine wanaoa tu wanaweka kwa nyumba na tamaa zingali kule nje. Yaani kule nje anahesabu nani mzuri, mzungu, Mwafrika, Mjaluo, Mluhya, nini, wote tu ni wazuri. Macho yake haijatosheka. Sasa hata akipata mafanikio, watu wa nje wanakula. Akipata pesa, watu wa nje wanakula. Huyu mwenye ako ndani haoni chochote. Hata sukari peke yake hapati. Kwa sababu kule nje wanasimaliza sote. Lakini ukitosheka na kule nje na uoe, pesa zako zitafika kwa nyumba. Mafanikio yatakuwa. Kwa sababu utakuwa umetosheka na kule nje umepaki. Na ukitaka kuoa, pengine unataka kuoa kwa sababu ya hapa na pale. Ambia tu mwingine ninataka kuoa kwa sababu ya hapa na pale. Kuliko kwenda kuhesabu kule nje, unahesabu, unapotelea huko, hata zingine unalala huko, mwenye ako kwa nyumba hata hajui ulilala wapi, unarudi hata yani hamuelewani. Hayo sio maisha. Si maisha kabisa. Tosheka kabisa. Tosheka, ujue umetosheka. Alafu hata kama utafika miaka ngapi, bora utosheke ukae kwa nyumba yako kama mwanaume. Na ukitaka kwenda kuomba msichana, kama ulikuwa unajitengeneza matolito, unajitengeneza rasta, unajitengeneza earrings, sijui nini, siku ya kwenda kuomba msichana, kata nywele ikuwe sawa. Tengeneza ukae kama mwanaume. Unajua kuna kabila zingine wakikuona umeenda na rasta, umeenda na earrings, hawatakupea msichana. Wataona kama wewe ni mtu mubaya, hata kama wewe ni mtu mzuri watakuona ni kama wewe haufai. Kwa hivyo vijana inatakana mfuate masharti za watu wakubwa. Sana sana inafaa mtembee na watu ambao wamewazidi umri, maana hawa watu watawafunza kitu. Lakini ikiwa mtatembea na size yenu, hakuna mafundisho pale pale, mnafanya vitu sawa tu vyenye viko the same. Kama ni vibaya vinakuwa tu vibaya, kama ni vitu gani vinakuwa kwa sababu hakuna yule wa kukataza mwingine. Kwa hivyo vijana, mkuwe macho na mkuwe na akili, mjue neno la Mungu na mkuwe watu wa heshima, wa kutii. Mkifanya hivyo maisha yanakuwa ni sawa.